Yes, vipi mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida yetu sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani bana. Bana, leo tupo na Mama Hasani hapa. Baada ya mambo mengi kutokea, lakini bado kuna makubwa yamezidi kutokea hapa kwa majirani zake bwana. Unajua hawa ni majirani, cha kushangaza ni majirani, yani ni sijui nikwambieje mtazamaji, nyumba karibia wanashare hadi ukuta. Ila bana, kinachoendelea kati yao unaweza ukashangaa na ukacheka sana. Mama Hasani, heshima yako bana.
Abe, maraba.
Uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Mambo yanaenda?
Ah, ndio kama ilivyopangwa. Eh.
Bana, sisi tunashindwa tuongee nini bana?
Mnaongea nini?
Tunashindwa yani la kuongea.
Hamwezi kuongea.
Huko upande wa pili jirani yako analalamika sana bwana.
Anacholalamika kitu gani?
Analalamika kwamba Mama Salama, Mama Hasani nahisi anaanza kunitesa. Analalamika sana, unamuonea bana.
Mimi sitaki kucheka bwana, hebu niache bwana. Analalamika kwamba mimi namtesa na nini?
Unamtesa.
Na nini?
Usiku watoto wanaumwa sana, walali.
Kama wanaume wasiowapeleka hospitali au mimi ndo dokta.
Lakini Mama
Hebu niache bwana mimi. Eh?
Hasani, haya
Eh?
mapaka inasemekana bana, nyumba imekuwa saizi tena ni tofauti na wao walivyotarajia.
Eh.
Yaani anakuambia inafikia watoto watamani tuhame humu ndani.
Eh, nani bado? Hiyo ni trailer, bado picha.
Ipo vipi? Labda unaweza ukaelezea kidogo labda.
Nikaelezea nini kuhusu hao mapaka? Mapaka watafuta wenye mapaka yao, labda mapaka yake yamemgeuka, lakini sio ya kwangu mimi.
Lakini ile kauli yako kwamba nitakukomesha vipi, hau ndo umeanza kuitendea kazi saizi?
Ah, inawezekana au isiwezekane. Eh.
Yaani inawezekana
Na isiwezekane.
imekaa vipi? Mbona kama unatuacha njia panda hivi?
Ah, wala sijaacha njia panda, njia panda ipya. Kitonga au
Naona kwako ni furaha sana kusikia mwenzio imetiki huko.
Yes, alikuwa anajifanya mjanja. Eh.
Ujanja wake upo wapi?
Sasa hivi ujanja umeisha.
Ujanja wake upo wapi?
Eh?
Ujanja wake upo wapi?
Ah, ujanja alikuwa anajifanya ujanja, anakuja kunizalilisha, ananitolea sijui misukule sijui nini. Sasa mimi sitaki kuongea sana. Nisije nikaonekana kwamba mimi ni mwongeaji. Mimi huwa naenda na vitendo. Upo.
Kwani pale ni ujanja au kuna kitu mlipishana labda? Lakini ninyi ni majirani. Yaani kinachotushangaza sisi tunaona majirani gani wanaishi kama maadui.
Ujirani huo utabaki kukua ujirani, lakini uadui uko pale pale.
Yaani wadui wenu huko pale pale.
Uko pale, hausogei. Eh.
Sasa labda tuambie ninyi huwa mnashare kwenye kitu gani labda kama inavyoonyesha kabisa ni watu fulani hivi ambao mna ugomvi wa hali ya juu sana. Yaani huwa mnakutana na kujadili katika matatizo gani?
Wala mimi sikutanagi naye. Wa nini?
Kwa hiyo misiba, sherehe hizi huwa mkutani.
Mimi siendi kwenye msiba wao na naye asije kwangu. Kwani tatizo ni nini? Ni lazima kuwa majirani ndio kuelewana.
Je,
Unaweza ukawa majirani na msielewane vile vile.
na mnapokutana kwenye misiba labda au sherehe za majirani wenzenu pia huwa labda mnaweza mkakaa karibu labda?
Mi siwezi kukaa na yule hata siku moja. Kwanza hazivi, kwa sababu hata tukipikwa chungu kimoja hatuivi. Lazima moja atatoka mbichi. Mm.
Kwa hiyo tuseme damu yako na yake zimepishana.
Yaani kwanza kabisa mi nahisi ya kwake ya kunguni.
Lakini sio kwamba damu bwana Mama Hasani bwana. Damu au matukio yako ndio yanayosababisha wewe na yeye mnashindwa kuendana.
Basi matukio yangu ndio yanasababisha mimi na yeye hatuelewani. Basi aendelee kuvumilia mapaka na watoto wake kuumwa.
Sasa haya si ni mateso unazidi kumtesa mwenzio.
Atajua yeye, mimi sitaki kujua. Yeye alikuwa anajifanya mjanja, anatamba nini. Basi mwache aendelee kutamba.
Tumwache aendelee.
Kutamba sasa hivi.
Alikuwa ni mjanja.
Ujanja ndo kama hivyo. Mm.
Lakini sisi hatuoni ujanja wake Mama Hasani bwana. Ndio maana tukasema tukufuate tuongee na wewe tujue kuna tatizo lolote hapo.
Wewe huwezi kujua kwamba ana ujanja gani na unajua kabisa ujanja wake. Sasa alikuwa anakuja nyumbani hapa anatamba. Sasa muache.
Alikuwa anatamba au alikuwa anatoa kama angalizo tu ili wewe uweze kuepukana na masuala ya misukule, uchawi nini?
Yeye alikuwa ananipa angalizo kama nani? Mamangu mzazi.
So unajua tena mambo ya wazazi bwana.
Eh? Eh?
Unajua yule ni mtu mzima mwenzio.
Yaani kwanza afate maisha yake na asije akanishirikisha kwenye mambo yake ya kijinga. Yeye kama ana mapaka yake amemshinda huko, ahangaike nayo, ajue anayaweka wapi.
Hii ina maana gani kwamba naye ni wale wale?
Kwani wewe hujui kwamba ule naye anapaa?
Anapaa. Majirani.
Majirani.
Kumbe majirani
Yeye mwenyewe mchawi. Wewe utamjuaje mwenzio kama ni mchawi kama wewe sio mchawi?
mnajuana bwana. Anyway, lakini anaumwa. Basi tuache sasa Mama Hasani, labda tuongee sasa kwa utu sasa, jirani yako anaumwa.
Ndo jirani yangu yupi anayeumwa?
Jirani yako anaumwa sana.
Anaumwa nini na ni jirani gani anayeumwa?
Mama Salama.
Mimi simfahamu.
Mnashare mpaka ukuta.
Hata kama ni mlango tungekuwa tunashare. Ngoma ni hiyo hiyo. Kununa kununiana kabaka.
Sasa akitokea amezidiwa labda usiku wa saa 7 saa 8 na akatuma watoto, nendeni mnitie fulani aje aniokoe.
Atamwambia mumeo.
Vipi?
Hawezi kumtuma mtoto aje kwangu hata siku moja. Na mimi hata nikizidiwa siwezi kumtuma mtoto aende akamuite.
Mama Hasani,
Ndo maisha ambayo nataka tuishi na tuendelee kuyaishi.
ni maisha unayotaka muyaishi na muendelee kuishi. I say, una msimamo sana mama.
Ndio nilivyo mimi tangu nikiwa mtoto.
Ulikuwa na misimamo.
Msimamo yangu mimi ndio hiyo hiyo.
Na ndio maana paka
Sitakagi ujinga. Na ni bado hiyo ni trailer, narudia tena. Nitamnyoosha na nitamfundisha adabu, ajue kwamba hapa mjini hakuna anayekuja na jembe.
Kwamba hapa mjini hakuna anayekuja, anakuja na nini Mama Hasani?
Na jembe. Na basi au gari ya ndizi.
Basi
Au gari ya ndizi.
mimi bado umeniachia fumbo bwana. Kwamba jembe mjini halipo.
Hakuna jembe mjini. Hakuna anayekuja na jembe mjini.
Hakuna jembe kabisa. Mbona miti?
Atalima nini? Lami? Hawezi, hamna. Kwa hiyo hapa ni msimamo ni ule ule. Kama ulikuja na gari ya ndizi utaenda nalo hilo hilo gari ya ndizi. Kama ulikuja na basi utarudi na basi. Kama ulikuja na magazeti fresh unapambana na magazeti, upepo ukupige mpaka ukome.
I say. Lakini vipi mapigo ya, naona kama vile ni muda wa mapigo sasa. Haya mapigo vipi? Ni kwa Mama Salama tu.
Haya mapigo na
Kuna mtu ameiba hati yako ya nyumba. Yeye mbona hakuna chochote tunachokisikia kutoka kwake?
we tulia wewe, mimi mambo yangu yanaendaga wewe kwani unijui? Mimi mambo yangu yanaendaga taratibu. Mimi ndio Mama Hasani.
Taratibu. Silent killer. Unaua mdogo mdogo.
Mimi Mama Hasani, yani ninatamba leo. Yani mimi ndio Mama Hasani. Hakuna mdudu yoyote anaweza kunitishia mimi. We tulia.
Si tulijua utaanza na hati ya nyumba.
We tulia, mambo yanaenda taratibu taratibu. Hilo pigo la kwanza linakuja pigo takatifu la Goliati.
Kweli? Maana kumbe hati yenyewe ni kopi bana, anatembea na kopi ya hati ya nyumba alafu
Si mshamba hajui kusoma. Si mshamba. Unajua mshamba bwana.
Mama Hasani bwana.
Yaani siku zote mimi nilikuwa namuona tu afu namtishia yule mshamba hajui amenunua kiwanja wapi. Anajua hata maana ya hati. Hajui.
Na ndio maana unaamua sasa, aisee Mama Hasani bwana, sisi wenyewe tumekunyoshea mikono bwana.
Na mtaninyoshea sana.
Anyway, hapa bwana mtazamaji, ni kipindi cha maswali na majibu. Ninaamini kuna wengi sana wanatamani kuuliza maswali, wengine wapo wameuliza tayari maswali yao. Sasa sisi bwana tunakufikishia leo bwana. Kuna mtazamaji mmoja hapa anaitwa leo tunamtaja kwa jina bwana, amekuwa ni miongoni mwa watazamaji wetu wazuri sana sana sana, na sisi by the way tunapenda sana. Huyu anaitwa Sambode Halima Tambwe. Mama Hasani, huyu bwana ni mtazamaji anayependa sana kufuatilia visa na mikasa bwana. Huyu Halima Tambwe hapa anakuambia, anasema Mama Hasani, ni kweli umeamua kumkomoa Mama Salama, lakini umekosea.
Sijakosea Halima.
Anasema umekosea. Hili ni swali la Halima Tambwe.
Halima sijakosea. Kwa sababu yeye mwenyewe amenikomoa na amenizalilisha. Sasa kwa nini muache? Siwezi kumwacha Salama Halima. Acha nipambane naye.
Hapa anaitwa Mariam Harubu. Anakuambia Mama Hasani, kwani una tatizo gani? Anauliza swali, wewe una shida gani?
Sina tatizo, niko vizuri tu.
Huyu anaitwa Anosiata.
Anosiata anakwambia Mama Hasani, vipi kuhusu mwanao Hasani sasa, maki umemkana na humtaki. Vipi sasa kuhusu mwanao Hasani, na yeye umepanga kumuingiza katika majaribu? Yani jinsi ulivyomkomoa Mama Salama, vipi na Hasani naye yumo miongoni mwa watu ambao
Huyo hayupo kwenye ratiba yangu.
Anosiata bwana, majibu umepewa. Flora Simon Mwale anakwambia Mama Hasani, pole sana. Huyu amekupa pole.
Asante, shapoa mimi niko gado gado.
Kumbe kuna watu wanakupenda Mama Hasani bwana.
Sana, mimi napendwa sana. Hata huyo mama Salama asiponipenda mimi napendwa na wengi.
Mkude Simba anakwambia Mama Hasani, mrudie Mola wako. Anasema urudi kanisani bwana Mama Hasani.
Kwani mimi siendi kanisani?
Mkude umejibiwa bwana.
Milango yote naijua.
Mkude umejibiwa bwana, anakwambia milango yote anaijua bwana. Huyu anaitwa Halima Kenya. Halima Kenya anasema Mama Hasani, vipi mbona hatukuelewi? Huyu anakuambia mbona hatukuelewi.
Mbona mnanielewa jamani? Mnataka mnieleweje jamani? Mambo kama hayo nafanya mambo yangu kimya kimya.
Anasema huyu anaitwa Salma Mohamed. Anasema lakini Mama Hasani, kwa nini usikae kimya haya mambo yakaisha? Maana ninyi ni majirani.
Mambo majirani ndio kama hivyo.
Anakuambia ninyi ni majirani bwana.
Majirani utamlazimisha mtu kuwa jirani yako na wakati hataki.
Huyu naye ametoa ujumbe ambao hata mimi nilikuwa natamani nikuambie kwamba ninyi ni majirani bana, kwa nini msipendane mkaishi kwa kupendana?
Mimi sipendane na mtu ambaye simuelewi.
Kwamba hupendani na mtu ambaye haumuelewi. Okay, mtazamaji, kama una swali lolote unaomba kupewa ufafanuzi, dondosha comment yako hapo chini. Sisi kazi yetu ni kufikishia kwa muhusika, kama ni Mama Hasani, Mama Salama, maana hawa bwana ni majirani, lakini ni majirani tunaweza kumalizia tukasema majirani wasiopendana, majirani wenye visa na mikasa bwana, na ndio maana unaona muda wote tupo katika familia hizi kuzunguka kujua nini kinachoendelea. Mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari na matukio yanayoendelea katika channel yetu. Asante, uwe na wakati mwema. Mama Hasani, kazi njema bwana.
Poa, nipo bado napambana.
Asante.